Hasheem, toka umekuwa kwenye NBA kama mchezaji and then baadaye umemove kwenye nchi tofauti kwenye mashindano makubwa ya basketball.
Na ndio.
Unaridhika na namna ambavyo basketball inakuwa hapa nchini? Kwa sababu watu wengi walivyoona kwamba umeenda NBA walitarajia kuona mabadiliko makubwa sana kwenye mchezo wa kikapu hapa nchini. Hiyo kasi unaiona, na wewe kurudi kwako ndo unataka kuiwezesha nchi yetu na yenyewe ikasimama mahali ukawa tunasema kwamba we are proud na timu yetu ya basketball.
Kasi, ukiongelea swala la kasi, labda inategemea naangalia katika ujazo upi. Nimekuwa nimefanya camps and clinics kila mwaka. Anyways, nimefanya vitu vingi kuhusiana na basketball, ila labda watu waliokuwa wanahusika katika uongozi wa basketball Tanzania na vitu kama hivyo hawakuweza kutekeleza vitu vingi ambavyo vilitakiwa vifanyike kuweza kukuza basketball.
Okay.
Mm.
Swala moja ambalo mi naliona ni muhimu sana kurudisha basketball katika mashule.
Mhm.
Shindani inabidi uanze kutokea utotoni, kujenga ile culture ya ushindani. Ndo nchi zetu za East Africa hapa zinatuonea kwa ajili wao wana michezo mashuleni. Sisi sina uhakika tumefikia wapi kwenye hilo swala, ila yeah, kasi sio kama inayotarajiwa, ila kama mnaangalia Luol Deng wa South Sudan amerudi, ameretire, amerudi nyumbani.
Spidi ni kubwa sana.
Kwa hiyo vitu vingi anafanya hivyo. Na mimi kama nikija kumaliza, lengo langu ni kufanya mambo mengi ambayo anayafanya, ila kwa sasa tunajaribu kuanza kwa kuipa exposure. Kwa sababu tukiipa exposure sisi kama sisi, nimejaribu miaka 2 iliyopita, nimerudi, nimecheza games hapa, tumeshinda championship, big buzz, kila mtu akaanza kufuatilia basketball Tanzania.
Mm.
So mwanzo wanasema kufanya mara nyingi peke yako kama ni kazi, ila kupitia timu ya TSP Pazi kuweza kunialika kuja kwa join, nadhani itakuwa ni exposure kubwa sana, kwa sababu hii BAL league ambayo tunakuja kucheza hizo game this weekend ni future ya NBA.
Mm.
In the next few years NBA kama wana mpango wa kuwekeza a few billion dollars, so Africa tuna chance ya kuweza kutumia basketball kama ajira na kuweza kutengeneza vipaji ambavyo vitakuja later on maybe kwenye timu ya taifa na vitu kama hivyo.
Mm.
So yeah.
True say, true say.
Kwa.